So dakta mtazamaji, mtangazaji kwa lugha ishara ni mwenzangu David Agondoa. Karibu kwa taarifa kamili. Rais mteule William Ruto hii leo amesisitiza kuwa atakubali maamuzi ya mahakama ya upeo kesho na kuwataka Wakenya kuwa watulivu saa chache kabla ya hukumu ya mwisho ya urais kutolewa. Naibu rais amesema hayo leo huko Nakuru alipohudhuria sherehe za maombi na shukran kufuatia kuchaguliwa kwa Susan Kihika kama gavana wa tatu wa kaunti ya Nakuru. Na Yoma Sampao ana taarifa hiyo kikamilifu.
Akiwa ameongoza viongozi wa Kenya Kwanza katika ibada ya shukrani katika shule ya upili ya Lamurdiak, kaunti ya Nakuru, kufuatia kuchaguliwa kwa Susan Kihika kama gavana wa tatu wa kaunti hiyo chini ya UDA na muungano wa Kenya Kwanza, Rais mteule William Ruto amewasifia wakazi wa kaunti hiyo na Rift Valley kwa ujumla kwa kudumisha amani wakati wa kampeni na uchaguzi.
Mungu atubariki Baba, Mwana.
Ruto hata hivyo alionekana kuwa na imani kwamba mahakama ya upeo itashikilia ushindi wake katika uchaguzi uliofanyika Agosti 9 na ambao umepingwa kotini na wapinzani wake.
Because we respect the law, we respect institutions that are set up by the law. That we will respect IEBC and its decisions because we are law-abiding and we respect the law because we are a country based on the rule of law. And tomorrow, equally, we will respect the decision of the judiciary because we are a country based on the rule of law and respect for all the institutions. That is the only way we will remain democratic. That's the only way we will remain a constitutional country, and that is the only way the citizens of the Republic of Kenya will be equal. Mimi nataka pia niombe kwa heshima kubwa, muombee rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hata katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima, ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele vile sisi wote tunavyopenda. Na hata wakati anaenda kuchukua nafasi yake ya kupumzika, pia Mungu aweze kumsaidia ili aweze kuishi maisha mazuri.
Viongozi wa Kenya Kwanza aidha wamesisitiza kuwa iwapo watapata ridhaa ya mahakama ya upeo watatekeleza ahadi zote walizotoa kwa Wakenya.
Tukishamaliza hii maneno, nitakuja tukae na wazee wa jamii zote na maofisa wapya wale tutaleta ya utawala na ya polisi, tupange usalama ya Njoro ambaye hakuna mtu tena ataibiwa ng'ombe yake ama atalala bila usingizi kwa sababu ya mambo ya usalama.
Gavana Kihika kwa upande wake ameahidi kushirikiana na viongozi wa kitaifa ili kuleta maendeleo katika kaunti ya Nakuru.
We must find a way. We must find the resources to subsidize farm inputs kama fertilizer. Fertilizer has been a big impediment for our farmers here. The cost is so high at almost 6,000 that wengi wanapanda chakula bila fertilizer, so the harvest is very small.
That he will be the president.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Uasin Gishu ambako ni nyumbani kwa rais mteule, viongozi wa kidini na waliochaguliwa walifanya ibada ya kumwombea heri Ruto kabla ya uamuzi wa mahakama hapo kesho.
Ambao wamechaguliwa hapa Uasin Gishu County.
Ayoma Sampao, NTV.